Mwalimu, tunaendelea na swali lingine.
Ndio.
Swali lingine, mwingine aliuliza akasema, je, ni kweli kuwa hakuna Mungu? Uislamu na Ukristo unatudanganya?
Mhm.
Naitwa Elias.
Mhm.
Ni kweli hakuna Mungu? Hii dini ya Uislamu na Ukristo wanatudanganya tu mwalimu, ili tupunguze vibe kwenye dunia.
Kwanza mpaka aulize swali hili, amemsikia nani akisema hakuna Mungu?
Mm. Mm.
Well, najua wapagani wasioamini katika Mungu ndio hao wanasema hakuna Mungu, lakini kulingana na swali lake amesema, je, Ukristo na Uislamu unatudanganya hizi dini?
Mm.
Majibu ni hapana.
Mm.
Ukristo na Uislamu haudanganyi, ila inategemea nani anamtaja Mungu yupi na huyo Mungu anaitwa nani, kwa sababu Mungu ni cheo, alafu ni Mungu anaitwa nani? Ndio maana unakuta ukienda kwa Wahindu unakutana na Mungu wao anaitwa Krishna. Ukija kwa Waislamu Mungu anamwita Allah. Ukija kwa Wakristo Mungu anamwita Jehova.
Mm.
Ukija kwa ni majina yale unajua, ambapo sasa unakaa unaona kwa namna hiyo.
Mm.
Sasa kwa sababu Ukristo ni dini na Uislamu ni dini pia, kama ambavyo nimekuwa nikisema kuwa dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu na wokovu ndio ulikuwa mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, kwa sababu wakati Yesu anakuja duniani dini zilikuwepo, sio kuwa hakukuwa na dini, no, dini zilikuwepo tu, lakini dini hazikuweza kuleta ukombozi kamili wa mwanadamu.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mhm.
Ilibidi Yesu Kristo aje kuleta ufalme ambao ndani yake kuna uokovu. Ndio maana ukienda kwenye asili ya mwanadamu, yani yule Adamu hakuwa Mkristo wala hakuwa Mwislamu, alikuwa mwana wa ufalme wa Mungu.
Mm. Mm.
Yani Mungu mfalme mkuu aliuleta ufalme wake usioonekana ili uweze kuonekana kupitia mwanadamu ambaye ni Adamu.
Ndiyo.
Kwa ndo maana sasa nikasema, je, anayesema hakuna Mungu ni nani?
Mhm. Mm.
Lazima atakuwa ni mpagani.
Ni kweli.
Sasa kama watu wanavyojua, Zaburi ya 53 mstari wa kwanza inasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Mhm. Mhm.
Anasema wametenda dhambi, uovu, wametenda uovu na ufisadi wa kuchukiza, hakuna atendaye mema.
Mm.
Kwa manake ni mpumbavu ndio amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Ndiyo.
Ndio maana sasa mtu asemaye hakuna Mungu ni mtu mpumbavu asiye na akili. Na mtu huyu maandiko yanasema ni kama mnyama aliyepo leo na kesho yupo kwa ajili ya kupotea, kwa sababu kuna mambo mengi yanayotendeka yanayoonyesha nguvu isiyokuwa ya kawaida inayofanya hayo yote yatokee.
Ni kweli. Mm. Ndiyo.
Hapo ndipo sasa wapagani wasioamini Mungu wanashindwa kujua na kuelewa. Alafu wanasema wao wanaamini kwenye asili, nature, wanaamini nature, lakini wasijue hiyo nature ni nini.
Mm. Mhm.
Sasa kwa mfano, nitoe mfano kidogo.
Ndiyo.
Unaona, kwa mfano wanasayansi wanaamini mfano mtu kuzaliwa ni masuala ya reproduction, ambayo kuna process za namna gani kiumbe anaweza kutokea, ili hali kwenye Biblia pamoja na msaafu maandiko yameweka kwa ujumla namna vile Mungu alimuumba mwanadamu, ambapo kisayansi process zenyewe ndivyo zinavyoelezea sasa.
Mm.
Lakini huku ukija kwenye scriptures au maandiko yenyewe yanaelezea tu Mungu alimchukua Adamu na ni udongo akaanza kumuumba mtu, wakati kwa upande wa wanasayansi wao wanaamini kwenye nature.
Mm. Ndiyo.
Sasa basi wanasayansi huwa hawaamini Mungu kwa sababu huwa sayansi imeegemea kwenye physical state.
Mm. Mhm.
Tunaposema physical state, manake whatever the case the outcome should be tangible, yaani matokeo lazima yaweze kuonekana.
Yes.
Ndio maana wao wanaamini kwenye physical state.
Mm. Ndiyo.
Uwepo wa Mungu ni imani, faith.
Mm.
Hivyo mwanasayansi kudili na imani kwake inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tukumbuke kuna aina mbili za ulimwengu ambazo ni ulimwengu wa roho, yani spiritual realm, na ulimwengu wa mwili, physical realm.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Hizo ziko mbili. Sasa mwanasayansi kudili na spiritual realm, hiyo kidogo inakuwa ni shida kwake. Kwa hiyo binadamu tumeumbwa, tupo katika ulimwengu wa mwili ambapo humo ndani yake kuna kanuni na sheria na taratibu inaitwa laws of nature, ambazo ndizo hizo wanazoita na namna ya kuishi huo ulimwengu wa mwili, na ni kanuni ambazo zinaonekana au ukizifuata utapata matokeo yanayoonekana.
Mm. Mm.
Hivyo katika ulimwengu wa mwili linakuja swala la wanasayansi, ambapo sayansi ni uvumbuzi tu, maana yake kila kitu kipo settled, just a matter of time kukivumbua, na kila kitu kipo katika muda na nyakati muhimu, maana yake hiyo ndio science.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa ndio maana hapa nimetaka sasa tuende tujue hapa, nimetoa huu mfano kwa sababu sheria za za ulimwengu wa roho hajaumbwa, hajawekewa, sio za mwanadamu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Sheria za ulimwengu wa roho, kwa sababu mwanadamu anaishi katika sheria za mwili.
Mm.
Mfano, nitoe mfano, mkiwa chumbani watu wawili, mmoja wenu akaanza kusema anaona watu wengine 10 humo chumbani, wakati wewe unamuona yeye tu, au watu wengine yeye wewe huwaoni.
Mm.
Maana yake atakuita wewe, ukianza kumwambia hivi hapa, kama hivi tuko hapa, alafu wewe au mimi nianze kusema naona kuna watu 10 wengine hapa, yaani wewe unaweza ukaniona huyu amechanganyikiwa huyu.
Eh. Eh. Ni kweli.
Kwa sababu ni nini? Atasema amechanganyikiwa, ndio maana yake. Hali kadhalika pia science ina apply katika mfumo huo wa sheria ya mwili. Ndio maana kwa hiyo hatuwezi kulaumu kwamba wanasayansi kwa nini hawaamini Mungu.
Mm.
Yes, kwa sababu Mungu ni imani na haonekani katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana unaona wao wanaamini laws of nature, wanaamini sheria zile za asili ambazo ndizo zinazotawala kuwa hata ukifanya jambo fulani basi utapata matokeo fulani.
Mm. Ndiyo. Mm.
Mwanasayansi anaamini katika nature ambayo hiyo nature sisi ndio tunasema Mungu.
Mm.
Hiyo nature hiyo ambayo mwanasayansi yeye anaamini.
Mm.
Sasa mfano, kuna huyu bwana anaitwa Elon Musk.
Mhm.
Elon Musk alishawahi hojiwa kama anaamini Mungu yupo au hayupo. Alijibu hivi akasema yeye anaamini katika mambo kadha wa kadha like nature theory ambazo wewe mtu wa imani pengine kwako ndio Mungu. Ndicho alichokiongea hivi. Sasa kwa hiyo ukiangalia kwa muktadha huo unaona kabisa hapa kuna mkanganyiko, kwa sababu hapa ukiambiwa umwelezee Mungu yukoje, utaishia sana kusifia asili yake, kama vile jua, kama nyota, kama sayari, mimea, mito, yani ule wasifu wake ule ambavyo utaashiria kwamba bila Mungu hivyo visingekuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa vivyo hivyo, kwa kutaja huo wasifu wa vitu ambavyo unakuwa umevitaja, kwa mwanasayansi atakwambia hivyo ulivyovitaja, hiyo ni nature. Umeona, ndio maana ya mwanasayansi minsi wa kuvitaja vyote hivyo bado unakuwa haujamuelezea Mungu yukoje.
Mm.
Si unakuwa na faith tu, na mwanasayansi anataka fact, ueleze sasa fact, yani huyo Mungu yukoje, yukoje.
Mm. Yaani, ndiyo.
Umeona? Kwa ndio maana yake. Sasa ndio maana sasa, kwa sababu mwanasayansi yeye anataka kuangalia kwenye physical state, ndio maana unaona anakataa kuwa hakuna Mungu.
Ndiyo.
Ndio mwisho wa siku ataanza kukuambia hata hizi dini ni uongo tu, dini hizi zimetungwa tu na binadamu. Well, ni kweli inawezekana zimetungwa na binadamu, lakini sasa dini mpango wake pia ulikuwa ni kumtafuta Mungu, ndio maana yake.
Mm.
Kwa hivyo basi imani inahitaji kuwa mtu wa rohoni ili uweze kuamini kuwa kuna Mungu, kwa sababu vinginevyo wanasayansi wao waga wanataka kuona kitu kinachoshikika, sio kitu cha kuamini kama kiumbe kwenye ulimwengu mwingine anayeabudiwa.
Mm.
Eti ndio maana unaonaga sasa wanaosema wanaamini Mungu, wanasayansi wanawaona hao watu wamechanganyikiwa.
Mm.
Utasemaje naamini Mungu? Yaani unaaminije kitu ambacho hakipo? Lakini kumbe kinachotakikana ni nini?
Mm.
Ni imani ndio uweze kuamini kama Mungu yupo. Na imani hii ni kwenye ulimwengu wa roho, sio kwenye ulimwengu wa mwili ambako wanasayansi wameshindwa kuelewa.
Ndiyo. Mm-mm. Mm.
Okay, labda ningetamani tuende kwenye andiko moja zaidi, Waebrania 11:6.
Ndiyo. Mhm.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6.
Sawa. 11 mstari wa 6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndiyo. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Ina maana hapo sasa ni swala la imani, sio swala la kuona hivi kwa macho haya, kama wanasayansi wanapotakaga outcome ya kitu fulani, matokeo ya kitu fulani wanachokifanya.
Mm. Yes. Matokeo.
Kwa maandiko hapa yanadai kumbe ni swala la imani ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho na sio ulimwengu wa mwili, yani physical realm.
Ndio. Mm.
No.
Ndio.
Kuamini kuwa kuna Mungu aliyeumba haya hivi vitu vyote, kwa sababu mtu mwenye akili ya kufikiria zaidi lazima ajiulize, hata kama anaamini katika nature, je, nyuma ya hiyo nature kuna nini huko nyuma? Yani ndio maana yake.
Mm. Kwa nini itoke? Kwa nini liwake? Mbona tusili switch?
Yes. Ehe, yes. Kwa nini kusiwe na matokeo ya tuweke switch ili basi jua litokee?
Liwake.
Maana kama ukisema hakuna Mungu, ina maana utakuwa unakosea, kwa sababu nani aliumba hiyo asili?
Mm.
Umeona wewe
Mm.
unayosema hiyo ndio asili. How comes? Yani kuna watu mimi nashangaga. How comes unaweza ukasema nothing created everything? Yani hakuna kitu Kiliumba kila kitu. Yaani vyote tunavyoviona vimetokana na hakuna kitu. Unaona hata linachanganya hata kuliongea. Ndio maana yake wanachotaka kutuambia wanaosema kuwa Mungu hayupo.
Kuliongelea, yeah. Mm.
Sasa tukumbuke, nataka watu wakumbuke kitu kimoja. Huyu baba wa imani Ibrahim, wakati alipokuwa akiishi duniani, asili yake anatokea kule Mesopotamia au Uru ya Wakaldayo ambayo kwa sasa ni Iraq.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kipindi walikuwa wakati anaishi pale kulikuwa na utawala wa Babeli, ilikuwa inaitwa Babeli kipindi hicho, na mtawala alikuwa anaitwa Nimrod.
Mm. Mhm.
Nimrod, ambapo Babeli walikuwa wanaabudu sana miungu, na ndani ya hii Babeli walikuwa wamejenga minara mirefu, minara kama 360 hivi, ikimwakilisha mungu Marduk.
Mm.
Lakini mungu mkubwa waliyekuwa wanamwabudu zaidi ilikuwa ni jua, wale watawala wa Babeli. Ndipo baadaye Ibrahimu katika kufikiria kwake sana juu ya Mungu akajiuliza, akasema sisi tunaabudu asili kama wanasayansi wanavyosema, tunaabudu hii nature, lakini je, nyuma ya hiyo nature kuna nini hasa?
Mm. Mm.
Ndio pale sasa Mungu alipoona hivyo akaja sasa anamtokea Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, nyuma ya hiyo nature ambayo hao wengine ndio wanaabudu wakijua ni Mungu, kwa sababu kumbuke hawa wa Babeli na wao walikuwa na akili kama hizi za wanasayansi, kwa maana kuwa wataka tunaabudu, hata kama ni kuabudu kweli tumekubali, lakini tuabudu Mungu tunayemuona, na Mungu anayeonekana jua liko pale ndio linaloonekana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunataka tumwabudu huyo Mungu. Ndio maana Biblia inasema ambao wanamwabudu Mungu sijui wa miandamo ya mwezi, Mungu jua na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo wakasema sasa inabidi tu nini?
Mm.
Ndio maana Mungu anamtokea anamwambia sasa, Ibrahim, mimi ndio mwenye hili jua, mimi ndio mwenye huo mwezi.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi pale sasa Mungu amwambie Ibrahim, inabidi sasa nikutoe hapa ili nikupeleke huko nitakakokuagiza ili ufanye agano na mimi, kwa sababu Ibrahim alijiongeza zaidi.
Mm. Mm. Ndio.
Okay, tunaamini laws of nature, lakini nani ameweka hizo sheria?
Mhm.
Sheria za asili nani kaziweka?
Mm.
Okay, tunaamini hapa kuna sheria inatawala hapa.
Mm.
Hapa tulipo kuna sheria ya nguvu ya mvutano, gravitation force, lakini hii nguvu ni nani ameiweka?
Mm. Ndio.
Yani imejiweka yenyewe. Yani maana kuna ile cause and effect.
Yes.
Yeah, lakini ujue ni nini kimesababisha hii iweze kuwepo, kwa hiyo kikawepo.
Ikawepo. Mm.
Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Naomba tuongeze andiko la mwisho wakati tunalifunga hili swali.
Ndio. Mhm.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25.
Mhm. Sawa.
Yes.
25 inasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25.
Yes. Mm-hmm. Mstari wa 25. Ndio.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Unaona sasa, ili ni andiko Biblia ya Kiingereza inasema because the foolishness of God is wiser than men.
We. Mm. Mhm.
Hii ni kwa sababu elimu ya darasani haitoshi kumfafanua Mungu ni nani.
Ni kweli.
Maana hiyo elimu ni mitaala iliyotungwa na watu wenye akili waliopewa na Mungu huyo huyo wanayempinga kuwa leo hayuko. Maana elimu hizi tunazojifunza ni wametumia akili, na hiyo akili wametunga wakaleta anza kufundisha kwa kuna mtu mwingine kaenda kusoma hiyo mitaala iliyotungwa na wenye akili, mfano wale wana au wana falsafa, umeona wana falsafa au wakina Plato, wakina Aristotle, wakina Epicurus wametunga wote, wakina Alexander the Great wametunga, wakina Herodi the Great wametunga hii, wamekuja wakaileta.
Mm. Ni kweli. Mm. Ndio. Ndio. Mhm. Mm.
Baada ya kuileta watu tumeenda kujifunza, na baada ya kujifunza sasa ndio tunakuja sasa kwanza kukufuru kuwa tunaamini kwenye nature hakuna Mungu, lakini kumbuka ni mitaala imetungwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana hapa nasema akili ya darasani haitoshi kumfafanua Mungu ni nani, haitoshi kufafanua uwezo wa Mungu.
Mm. Ndio. Kweli.
Ndio maana kitabu cha Isaya kinasema nitafanya ajabu na akili za wenye akili zitawapotea.
Mm.
Si unaona kwa nini aseme akili za wenye akili zitawapotea?
Mm.
Kwa sababu alijua kuna watu wanajidai wana akili kuliko Mungu. Ndio sasa hapa maandiko yakatusaidia yakasema, yani au hizo akili zote ukizikusanya, wanasemaga si kuna wale watu majinias huku duniani, kusanya hao majinias yote hawafikii hata robo yani ya kile ambacho ndio tungesema huu ndio upumbavu sasa wa Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana mimi nimwambie ndugu yetu aliyeuliza hili swali kuwa dini hizi zipo na sio kwamba dini ni uongo, hapana, ila tukiwa kwenye dini sasa tunatakiwa tuweze kujua, je, tunawezaje kwenda au tunawezaje kufanyaje Au tufanye nini ili sasa tuweze kunufaika.
Mm.
Lakini ukweli eti kuwa Mungu hayupo sio kweli. Mungu yupo, ila haya ni mambo ya wapagani yanayotokana na kujua kwingi, usomi mwingi, hususan wanasayansi kama nilivyokuambia, wao wanaamini kwenye laws of nature na hawaamini kwenye swala la faith, kwa sababu kumwamini au kuamini uwepo wa Mungu hilo ni swala la imani, sio swala la laws of nature au nature au kuamini katika asili.
Ndio. Ni kweli. Yes.
Hapana. Yeah.
Mwalimu, nimekumbuka stori moja ya nafikiria nabii mkuu pia alitufundisha kwenye somo, yule nabii kijana alivyoenda kwa mfalme akakata mkono wake ukaanguka, afu akamchukua akaurudisha.
Yes. Ndio. Akaurudisha.
Yaani hiyo inaonyesha kwamba maisha ya mwanasayansi yalivyo, kwamba mkono ukikatika hawezi kurudi nomo, lakini yule akaukata alafu ukaanguka chini tena ukakauka, alafu akaurudisha.
Ndio. Yes. Mhm. Akaurudisha.
Mfalme akajawa hofu kwamba hiki ni nini,
Eh.
nini? Kwa hiyo mtu ambapo anawaza kwamba haiwezekani, kuna mifano tu ambayo iliwahi kutokea hata sasa, yani vitu vinatokea, unaona kabisa ili swala hapa ni Mungu.
Mhm.
Hapa ni Mungu. Wengine wamekufa kwenye ajali wote, lakini mwingine katoka hata ukucha.
Mhm. Ndio, ndio.
Yeye ndo anakuwa anaujiwa pale, ikawaje? Anasema dereva akasijui hivi, tukamwambia hivi, hajaumia hata.
Eh, eh.
Au unakuta kitu kimekaa kiaina, ukikiangalia uelewi ni kwa nini akianguki. Si unaonaga kule Mwanza jiwe limening'inia, unasema by kesho nikipita hapa halitakuwepo, lakini liko miaka na miaka, na mengine yamewekwa kwa staili hiyo yameanguka.
Yeah. Eh, eh. Ndio.
Kwa hiyo Mungu yupo.
Mungu yupo na kweli kama unavyosema, maana lazima ujiulize haya, utasemaje sasa kama hivyo ulivyotoa mfano wa mtu, watu wote wamekufa kwenye gari, yeye ametoka hata hajaumia.
Hata kidogo.
Utasemaje? Yani utasema ni nini yani? Hebu tuelezee sasa kwenye laws of nature, yani nature imetumikaje pale? Yani asili hiyo imetumika vipi? Kwa hiyo ni swala kama unavyosema, ni swala la watu nafikiri tu hawaelewi, lakini uweza wa Mungu upo na Mungu kweli yupo, sio kwa Mungu hayupo, no, Mungu yupo, ila tu sasa kama baba alivyoongea, nakumbuka siku ile alisema kuwa sasa hivi ni wewe sasa imani yako ndio itakayokuokoa, uweze kuangalia mwenyewe na kujua mwenyewe kuwa okay, maana mambo ni mengi watu wanaongea na kuna watu tu wako mitandaoni, wao kazi yao ni kusema hakuna Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Yani hivyo anatoa kashifu Kristo, atakashifu Uislamu, atasema ni uongo tu. Sasa ni kazi yako wewe. Sasa wewe unachukua nini huko kwenye mitandao? Kwa sababu kujua kwingi kuna haribu mambo.
Ni kweli. Kila jambo usipoliwekea kiasi, Baba alisema mawazo yako usipoyawekea mipaka, ukayatawanyisha tu, yatakuvuruga, yatata.
Yes. Mipaka ya.